Kitui wamepokea mafunzo ya usalama barabarani na uwezeshaji wa kiuchumi kupitia mpango uliofadhiliwa na shirika la Mogo Kenya. Mpango huo unalenga kuhakikisha usalama barabarani na kuboresha maisha ya wahudumu wa bodaboda. Rais wa muungano wa bodaboda Kelvin Mbandi akihutubia mkutano huo amewasihi wanabodaboda kushirikiana na maafisa wa polisi ili kukomesha visa vya uhalifu.
Tuko na county share. Hiyo ni
Moja ni mambo ya security, safety na welfare ya watu wa bodaboda and also how the boda boda sector can partner with the government kusupport agenda za serikali as a whole. So leo tumeongea na viongozi na watu wa bodaboda hapa Kitui and we want to appreciate the Kitui team that they are very well organized, ni watu ambao wanajielewa and we have had a serious discussion kwa mambo ya safety na security.
Our mission as a business is to empower and especially young people. Our target audience technically, especially where boda boda is concerned, is from 21 years old. And what we know for sure is that these are young people who may not have upfront cash to buy motorcycles in cash, and therefore we provide loan facilities. And our loans, or rather our loan product is favorable to them because all they need to do is put a deposit.